Atusalimie, atufungie mkutano.
Wacha nivue miwani niwaone ana kwa ana. Sasa mimi natoka pahali nikaona gavana wetu ametoa hotuba kwa lugha ya Kiingereza kwa ufasaha. Nikaona rais ametoa hotuba kwa lugha ya Kiingereza kwa lugha ya ufasaha. Lakini sasa mimi nataka kuwaambia kwa lugha ile ambayo kwamba itaeleweka. Your Excellency, ulitaja mambo sita yote ambayo yanafaa kuweko ili kuwe na special economic zone. Jambo moja peke yake ambalo kwamba hukulitaja, hakuna special economic zone katika hii dunia iliyoweza kufaulu katika sehemu ambayo kwamba watu wanapigana kwa misingi ya hali yoyote na hakuna usalama wa kisiasa. Disemba, hawa wanahabari tena mimi nawaomba, kwa sababu kuna mengi mnayafanya na mnayaweka headline, wekeni na hili. Disemba tarehe 5 mwaka 2024, mimi nilikuwa niko hapa, Gideon Mung'aro alikuwa yuko hapa na wewe uko hapa. Ulitoa kauli ukasema ya kuwa hapa kutakuwa na mpangilio wa kazi 50,000 ikiwa Special Economic Zone. Disemba tarehe 5 mwaka 2024. Disemba nzima wale wenzetu ambao hawana lengine isipokuwa ni hii, hata sijui saa nyingine inaitwa nini. Ile Disemba nzima katika magazeti ni Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Mimi nawaambia angelikuwa amekaa na akisema Ruto must stay, angelikuwa hakuna haya. Huyu muungwana huonesha kwa vitendo, sio kwa maneno. Muungwana huonesha kwa maneno, kwa vitendo, sio kwa maneno. Lao tungelikaa kuanzia Disemba mpaka leo tukawa tunatukana, tunatusiana, tungelikuwa leo hatujafungua nafasi za watu 50,000 kwa pale. Pili, Your Excellency, angalia faida na furaha ya watu kufanya kazi pamoja. Ndugu yangu Gideon, ndugu yangu Hassan Ali Joho, under your guidance, hawa waungwana watu walipoona ya kwa hapa maradhi, vumbi, watoto wagonjwa kila siku, watu ambao kwamba wamezikwa, wakasema ya kwa lazima serikali kuu, serikali ya county, watu wakaweza kushirikiana, wakakukonsult. Leo hii nawapatia kongole ndugu zangu wawili, and I congratulate you. Hakuna hata peni moja la serikali lililotumika. Leo tuna makilomita ya lami ambayo kwamba yako hapa. Jameni, hii afya yetu na ndimi zetu, tukae tutukanane ama tuweze kuwahudumikia nyinyi? Ndimi zetu tukae tuwekeane chuki ama tuzidi kupendana? Ndimi zetu na nyoyo zetu tukae tuangaliane watu wetu kwa huruma ama tukae na kuangalia watu wetu na kuwahadaa? Sasa mimi unajua, mimi kulikuwa na mkutano ule wa chama chetu cha ODM kuunga mkono wa broad based. Your Excellency, leo acha niseme mbele za watu, mimi kama kiongozi wa kwanza ambao niko katika ile Central Committee, mimi ndio yule wa kwanza nilisema I want it on record ya kwa hii broad based tuendelee na lazima tuweke sahihi. Tukifika katika KICC nikawa mmoja wao kuweza kunegotiate zile 10 point agenda, nikakaa na tukaweza kuiweka, ukaweka sahihi. We are in this broad based to stay. Usisikie jambo lolote, you are getting it from me. Tuko, mimi nataka watu wanyoshe, atunyoshe mkono namna hii. Nataka watu wanyoshe mikono namna hii. Wangapi wanakubaliana ya kuwa tuko katika broad base na ikifika mwaka 2027 tunaendelea na safari? Wangapi wanakubaliana? Mimi nimemaliza kesi, twende Mombasa bwana.
Mimi nimeshukuru sana, asanteni sana kwa kutukaribisha. Nimeambiwa kwamba mmenitafutia mbuzi ama ni kondoo.